Ndio.
Kabla tujaendelea, ningependa ujitambulishe kama nani ili watazamaji waweze kutambua.
Okay. Mimi naitwa Padre Leonce Maziku au wengi wanapenda kuita Father Maziku. Ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino na ni mbobezi katika saikolojia. Karibu.
Asante sana. Katika kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na matukio ambayo yameshangaza dunia na ulimwengu wote kwamba watu wamekuwa wakijiua peke yake, lakini pia watu wamekuwa wakiuana. Kwa mfano tarehe 19 ya mwezi huu Januari, kule Meko wamepatikana wanawake watatu wametupwa katika mto wameuawa. Je, haya mambo yanatokea kwa nini? Yaani sababu inaweza kawa ni nini kubwa hasa ya
Katika saikolojia tunasema kwamba kila mtu ni kichaa, ila ule kiwango cha ukichaa ndio tunatofautiana. Yaani kuna kichaa lazima afungwe pingu, kuna kichaa lazima apewe dawa, kuna kichaa lazima alazwe hospitali, lakini kila binadamu ana kichaa kwa level fulani. Ukichaa wetu unaonekana pale mtu unapokasirika. Unapokasirika, unajua sisi ni wanyama, eh? Ni binadamu wenye akili na utashi, lakini sisi ni wanyama. Sasa ule unyama wetu unaonekana pale tunaposhindwa kutawala hisia, tunaposhindwa kutawala munkari. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba binadamu wa sasa, mambo mawili, tumezembea sana malezi ya watoto. Yaani mtoto tena hafundishwi utu, mtoto hafundishwi adabu, mtoto analelewa na house girl au kaka wa kazi. Wazazi hawana muda na watoto. Of course wanapambana. Baba anatoka kazini kachoka, anafika nyumbani na laptop yake. Mama anatoka yuko busy na unajua labda mama ni admin. Nikisema hivyo unaelewa? Admin wa magrupu, grupu la chekechea, grupu la shule ya msingi, grupu la sekondari, grupu la chuo, grupu la upatu. Hana muda tena na mume, hana muda na watoto. Sisi tulipokuwa tunakuwa ilikuwa wakati wa kula, baba anaongoza ibada, mnakula. Baada ya hapo mnaanza kufundishwa maadili. Mnasali pamoja, halafu anakuambia jinsi ya kuishi na watu. Mimi baba alikuwa anapenda kuniambia kwamba utakapokuwa popote, ishi vizuri na watu. Usibague dini, usithamini vitu, thamini utu. Halafu kingine ambacho tunaanza kuikosa ni kuwapeleka watoto boarding school wakiwa bado wadogo. Boarding school napenda, itafundisha mtoto aongea Kiingereza vizuri, ataongea hivi na hivi. Lakini boarding school haifundishi kwamba mkubwa anapoongea wewe kaa kimya, mkubwa anaposema wewe nyamaza. Mnapokula, hata na mimi huwa naenda kwenye party huwa nashangaa, unakuta ni watu wakubwa sana lakini wanakimbilia chakula. Sasa hapo unaona kwamba kuna vitu vya msingi ambavyo tumemiss toka nyumbani.
Na asante sana. Tuchukulie mfano mzuri hivi karibuni pale Arusha, mtoto amemuua mama yake, lakini tumeona mama alikuwa amejaribu kumlea mtoto wake, amempeleka shule, amemsisitiza katika kufanya kazi, katika kila aina ya maadili ni Moshi, lakini mtoto hajasikiliza kile cha mzazi na matokeo yake yamekuja.
Yeah. Arusha au Moshi? Moshi ya. Nikusaidie kidogo.
Naam.
Kati ya watu ambao walisaidia kuua ni mganga wa kienyeji. Hofu ya Mungu ikiondoka unafanya chochote. Yule wa Moshi alikuwa na boyfriend wake ambaye ni mganga wa kienyeji na alifanikisha mauaji ya mama. Kwa hiyo sio malezi tu, malezi na hofu ya Mwenyezi Mungu viende pamoja.
Umezungumzia swala la hasira hapo awali. Hasira ambayo inampelekea mtu kufikia hatua ya kumuua mtu inakuwa imekwenda katika kiwango gani au inakuwa imekuwa kwa muda gani ndani ya mtu ambacho
Kiwango cha unyama, kiwango cha unyama. Unajua sisi ni mammals, eh? Yaani kwa mfano, wewe kama mwandishi wa habari ukisikia risasi inapigwa sehemu fulani, hufikiri, yani wala hufikiri, utatafuta namna ya kujilinda na kujisitiri, si ndio? Hiyo tunaita kisaikolojia fight or flight. Tuna namna ya kujilinda na kujikinga, unaona? Kwa mfano, unaona mlango ule pale, ule mlango pale, mtu anaweza asipitie mlangoni akapita kwenye tundu dogo, lakini kesho yake kumwambia apite hawezi, kwa sababu pale ilikuwa ni instinct, ilikuwa ni adrenaline. Kwa hiyo ule unyama wetu ndio unafanya hasira iondoe kutumia akili na utashi.
na, mara nyingi tumekuwa na tahadhari sana tunapokutana na watu wenye ugonjwa wa akili ambao wanaonekana wamefikia kile kiwango cha kichaa tukawaogopa wale, lakini tunashangaa.
Wote ni vichaa. Wote ni naomba uweke vizuri, wote ni vichaa.
Naam.
Binadamu wote ni vichaa.
Vichaa, yeah.
Sasa tumekuwa tunaogopa wale ambao dalili zao zinaonekana kwamba ni hatari zaidi.
Ambao
Lakini tunaona wanaofanya matukio ni watu ambao